Dr. Kevit Desai amekagua eneo ambalo linapaswa kujenga soko la jumla ya Jumuiya ya Afrika Mashariki mjini Busia, mbali na kupewa ama kuweka jiwe la msingi ili kujenga ukuta wa soko hilo. Desai amekariri kuwa soko hilo litasaidia pakubwa kuunganisha wafanyabiashara wa Kenya pamoja na Jumuiya ya Afrika ya Mashariki. Kutoka Busia na mpisha mwanahabari wetu Robert Malala.
Akiongea na waandishi wa habari muda mfupi tu baada ya ukaguzi huo, Dr. Desai amesema kuwa soko hilo ni afueni kubwa zaidi kwa wenyeji wa kaunti ya Busia kwa kuwa watapata fursa ya kuuza bidhaa zao kwa wenyeji wa mataifa ya Jumuiya ya Afrika Mashariki na bara la Afrika kwa jumla.
Together with other challenges with respect to ensuring that cross-border traders are able to network efficiently across the country, but also within the East African states and into the African Free Trade Area. In addition to the challenges they face with respect to understanding and appreciating government's efforts with respect to the one-stop border posts and how the efficiencies within the one-stop border post, one of the challenges that this cross-border market addresses, together with the potential of value addition and the ability for them to create links across the country with respect to ensuring that they're able to trade more. The circular economy, the ability to connect and create links.
Aidha, Desai amesema kwa kupitia kwa soko hilo, taifa la Kenya litanufaika pakubwa kiuchumi, mbali na kubadilisha sura ya mji wa Busia, ikiwemo miundo msingi na nafasi za ajira.
The efforts to date are to ensure that indeed a trade market, a cross-border market, benefits all. It benefits county government revenues, it benefits national revenues, it benefits the existing business people within the county to trade more, to be able to have a greater level of engagement and opportunity with respect to markets. A total of approximately 1.4 billion has been committed to this project, both from development partners and the government of Kenya. And this is the initial phase where we hope to establish this phased approach in order to create infrastructures and structures in order to trade more.
Hatua hiyo imepongezwa na gavana wa kaunti ya Busia Sospeter Ojaamong pamoja na mbunge Mathias Geoffrey Odanga na kusema kuwa watashirikiana na serikali ya kitaifa ili kuhakikisha kuwa mradi huo unafanikiwa.
Ile soko kubwa hii sio tu soko kama ya samaki ile tumejenga, hapana. It's a very very big market where kila mtu kutoka East Africa atakuwa anakuja hapa kununua vitu na kuuza. Vijana yetu watapata kazi hapa, wakulima wetu pia katika mashinani through value addition wataleta vitu zao hapa, zitanunuliwa na zipelekwe kwingineko. Kwa hivyo sasa hii tunasema ni Dubai ndogo ambayo kitajengwa hapa.
Nimeona juzi kama Kisumu wamejenga soko nzuri ambalo ni la kimataifa kama ile jumuiya. Mimi naamini kwamba itawezekana kuja hapa. Kwa hivyo watu wetu ambao wako hapa muwe tayari kufanya biashara katika soko hili ili kuweza kuendeleza maisha yenu.
Wakati huo huo, wafanyabiashara wa samaki mjini Busia kupitia kwa mwenyekiti wao Francis Akech wamepongeza serikali ya kitaifa kutokana na mradi huo, huku wakitoa wito kwa serikali ya kaunti na wahusika kuwatengea soko ambalo wanatumia kwa sasa na soko mpya la samaki ili kurahisisha biashara zao.
Bwana gavana ataacha hiyo sokoni ya samaki itabaki hivyo, isaidie kama stores ya kuweka samaki zile za export. Maana yake samaki za export nyingi zinatoka hapa.
Ningeliomba ya kwamba wakati wataanza kujenga ile soko, hii soko yenye walitujengea ghorofa hii ibaki tu hapo, na penye tuko pale, ningeliomba bwana governor atusaidie tena, ambie hawa hapo tubaki tu hapo na watujengee stores, na hapo ibakie nini, ibakie stores za export za kupeleka samaki nje.
Wasifukuze sisi hapo hapo, ibaki stores za export, ibaki stores za export. Hiyo soko mpya ikuwe ya local ambayo ina serve the entire Kenya.
Ujenzi wa soko hii utabadilisha pakubwa sura ya kaunti ya Busia, haswa hapa katika mji wa Busia, katika hali ya kiuchumi na kibiashara. Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Asante.
Kutoka kaunti ya Busia, wanachama wa Ford Kenya tawi la Kakamega wameghadhabishwa na hatua ya kinara wa chama.